Jwaneng Galaxy kutoka Botswana walifungwa magoli mawili na Ubwela. Ubwela wakaja kula tatu uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiyo ndo Champions League. Kwa hiyo hata hao wanaosema ule ushindi hautoshi, waambie kwamba ile ni Champions League, wakumbushe. Hata ukishinda goli moja ni sawa, lakini sio kwa Yanga. Yanga tutakupiga 2, 3 na kuendelea mpaka 5. Kwa hiyo kwa sisi tunasema zile goli tatu tumefurahi. Timu inaendelea kujipanga, tutaendelea kama sehemu itastahili kushinda 5 tutashinda, lakini mimi naona ule ushindi ni mkubwa kwa sababu hata hao Ubwela vibonde wetu wa miaka yote tumewafunga goli moja. Kwa hiyo ni mpira tu, ni sehemu ya mpira. Si ushaelewa?
Ushaelewa.
Ya, hivyo.
Tukiachana na hayo, Balla Conte ameimbwa sana. Na kiwango ambacho nakionyesha ni tofauti. Je, kuna lipi la kuongelea hapa?
Balla Conte ameonyesha kiwango kikubwa mpaka sasa kwenye timu ya Yanga kwa sababu ukiangalia nafasi yake ni eneo la ukabaji. Mpaka sasa hivi timu haijaruhusu bao. Katika mechi tumecheza ukianzia Rwanda ile, ukija hapa, ukienda hiyo ya kimataifa na hii, tumeruhusu bao moja tu. Hilo bao moja tumejifunga wenyewe. Sasa utasemaje Musa Balla Conte aoneshe? Na wakati timu yake haijafungwa, naye kazi yake ni eneo la ulinzi. Kwa hiyo eneo la ulinzi limekamilika, hatujafungwa bao mpaka sasa hivi. Kwa hakuna sababu ya kusema kitu chochote ndani ya Yanga. Magoli tumefunga, magoli hatufungwi.
Kipindi cha kwanza umeona mechi ilivyokuwa, haijakuwa tamu kivile. Lakini kipindi cha pili mechi imeonekana ni nzuri. Tatizo lilikuwa ni wapi?
Mfumo tulianza nao, Pamba hawakutaka kucheza mpira. Pamba wameleta tabia ya timu ndogo kukamia mechi. Tabia hii Azam wana tabia hiyo, Simba wana tabia hiyo, kukamia mechi. Pamba leo walikamia mechi kipindi cha kwanza. Lakini Yanga Afrika sisi hatuna haraka. Tazama mechi nyingi za Yanga ambazo tunapata matokeo ni kipindi cha pili. Kama ni kipindi cha pili, hata Pamba wamekuja kufa kipindi cha pili, ndo wamekufa vizuri kwa sababu tumeswitch. Yaani pale sauti ilikuwa chini, ni kuongeza sauti tuingiza Dumbia pale, kabadilisha mechi. Na sio kama Dumbia ndo amebadilisha mechi peke yake, yupo ndani ya mfumo. Kwa hiyo ile ni plani ya kocha kwamba niongeze wapi sauti. Kwa hiyo tukaongeza sauti eneo la kiungo mshambuliaji, umeona alivyofanya Dumbia amecheza vizuri. Amecheza vizuri mpaka sasa hivi mashabiki wa Yanga tumemuomba rais wa Yanga asitishe ile mechi yetu ya kirafiki na Manchester United ambayo itakiwa ipigwe hapo mbele. Tumemwomba isitishwe kwa sababu tumeona kwenye timu yetu kuna wachezaji wazuri kushinda pengine hata kwenye timu ya Manchester. Kwa hiyo wale wana hela nyingi, wanaweza wakasajili wachezaji wetu sisi tukawakosa. Kwa hiyo hatutaki tena mechi ya kirafiki na Man U.